Fresh.
Ya bwana anko, nashukuru umeweza kuitikia wito.
Ndio. Ndio.
Bana, jana katika pita pita zangu nimekutana na wakwe zako, naweza nikasema.
Wakwe zangu ndio nakupata.
Ya. E bana, swala kubwa au ombi kubwa, wanamhitaji ndugu yao wakaishi naye, wanamhitaji ndugu yao wakaishi naye,
Wakaishi ndugu yao ambao mimi ni mke wangu wakaishi naye.
ambaye wao ni dada yao.
Dada yao.
Yeah.
Wao dada yao, mimi mke wangu. Kuna tofauti hapo wa dada na mke.
Ni kweli, nadhani
Uzito uko wapi sasa mjomba, kwa mfano sasa hapo?
mimi nafikiri kwa uelewa wangu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, ungefanya labda tu ubusara au ungetumia njia nyingine tu, kwa sababu unajua malalamiko sio mazuri, na mjomba wangu sitaki upate malalamiko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu angalia uamuzi gani ambao unauchukua.
Mjomba, labda nikwambie kitu. Hapo hakuna busara, hakuna maamuzi. Hapo ni kabi nyau. Sura ya nyau, sura ya mbuzi. Sura ya mbuzi, sura ya paka. Sura ya mbwa, sura ya nyau. Umenipata mjomba? Wasichokijua wale ni wanaume. Wao umefichwa, umewekwa kwenye bracket. Bracket ni kwamba hujui unachokifanya, hujui unalolifanya. Mjomba, haya ni maisha. Yule ni mwanamke, wale wana wanaume. Namchukua mke wangu na wampelekea wale, hawajaenda kuongezea mtoto. Uone hapa kuna vitu vinaitwa misunderstanding. Misunderstanding ni kwamba wao hawajui wanalolifanya na mimi najua ninalolifanya. Sasa pointi ni kwamba mimi yule ni mke wangu, mke anauma. Mjomba, wewe umeoa na unajua taratibu za kuishi na mke. Mke hatoki bila ruksa ya mwanaume. Anapokwenda anaenda kwa nani? Wanaofanya zile careness ni wakina nani? Aya, wanaofanya careness wanaume wenzangu. Aya, kuna haja gani ya kwenda ukweni wakati mimi mwenyewe mwanaume?
Mimi anko nimekuelewa, nimekuelewa.
Ndio.
Nadhani labda tu cha msingi hapo anko, hebu ujaribu kutumia busara, kwa sababu
Nishatumia busara.
sawa. Unajua kwa sababu gani? Sijajua ni kitu gani ambacho kipo katikati ambacho kinaendelea mpaka wanamhitaji ndugu yao. Na kitu kizuri kwa busara tu kama nilivyokuambia bwanangu, fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Baba, nikwambie tu mjomba kitu ambacho kijui, wale ni wakorofi. Kwanza wanaondoka pale, ni mimi nimepita dirishani nawasikia yule gubu anamnyanyasa dada yetu. Nikamwambia nyinyi mbwa, nani ananyanyasa dada yenu? Nyinyi nawalisha, mimi nawalisha wale. Ile familia nawalisha mwanzo mwisho. Mimi tangu alivyokufa mama yao, mpaka alivyosafiri mama yao na babao, mimi nimewalisha wale. Nawalisha wale na hadi dada yao. So what next? Mimi nakaa kwenye msimamo wangu. Msimamo wangu ni kwamba mke wangu pale ang'oki. Mke wangu aking'oka pale anaenda kusalimia, anarudi. Ang'oki mtu pale. Mjomba hata ale aje nani hapa ang'oki mtu, kwa sababu mimi najua ninalolifanya. Wanamtaka nini? Wanamwanganiza mwanganiza nini? Mwingine anapiga simu, shemeji acha wivu. Mimi niache wivu na naachaje wivu? Mimi siachi wivu mpaka nakufa. Mjomba, just imagine wewe sasa, vaa viatu vyangu mjomba. Hivyo viatu vivae wewe kwamba mimi ndo mimi namna gani vipi ndio hivyo unakaa wewe sasa.
Anko, mimi nimekuelewa, usilie anko.
Sio kwamba nalia, inauma. Vaa viatu vyangu basi mjomba.
Ni kweli mjomba, inauma, lakini
Maamuzi niliyotumia ni maamuzi ya busara anko. Ni kwamba mke wangu atabaki kuwa kwangu, atajifungulia pale pale. Mke wangu hawezi kutoka sehemu yoyote kwenda sehemu nyingine pasipo na ruksa yangu. So umenipata vizuri? If someone can take action without my permission, someone huyo someone give me some majangali without police. I give my majanga and lash my wife to go home. If my police can ask me about that majanga gave that you call, I will answer for the For the clear answer. This, this and that. Umenipata vizuri? So what next? My wife, he live until he live. Leo mpaka kesho, ending of the world.
Uncle.
Yes.
Englishman.
Yes.
Nimekuelewa.
Thank you. Sasa uncle, kama hujanielewa zaidi kwenye swala la Kiingereza, take a little time to lead me how to learn English word. I mean, nitafute kwa muda wako, your safe time. Your safe time. You know your safe time to lead. Nitafute kwa muda wako, I give you some word of English to learn how to talk, how to vibe, how to verb, how to pronunciation in English. You know what I'm saying? Take a time. See you.
Uncle, nitakuona kwa mara nyingine.
Okay. My man, God, he love all together. Thank you. Uncle. Okay, bye.
Unajua blaza? Unajua mpaka sasa shemeji mimi simuelewi. Alisema atatupigia simu, mpaka sasa hivi hajapiga simu. Wewe unafikiria vipi hapo?
Unajua ni changamoto sana ni da. Yaani unajua najaribu kutafakari namna ipi ambayo tunaweza tukatumia kuweza kuzungumza na yule jamaa, lakini naona kama anataka fujo, yaani kama anataka ugomvi. So mimi sishindwi of course kumfanyia fujo, lakini sasa nahofia nitamvunjia heshima sana sister, unajua. Alafu inakuwa sio vizuri, yaani yule ameshamchagua wewe kama mume wake, hata kama ana mapungufu bado ndo mume wake na bado tumuite sisi shemeji, unajua. Ila anatukosea.
Sema kaja na dharau ule shemeji wewe. Na matusi yake huyo.
Kwa hiyo wewe unashauri tufanye nini labda kabla sijafikia mimi maamuzi mengine?
Kama vipi? Kama mbwai mbwai tu.
Kama mbwai mbwai.
Eh.
Hamna, sio sawa. Unajua kumudu tunamudu kweli. Lakini haimaanishi ndio tunahitaji kumfanyia fujo kama kuna njia zingine za kutumia za busara zaidi.
Njia gani?
Hiyo haiwezi kuwa sawa kwa sababu bado tuna namna nyingi za kutumia polite kuzungumza naye, kwa sababu mimi nilipata wazo nikasema kwamba mimi nafikiri labda tutafute tena watu wazima wengine ambao wametuzidi sana sisi umri, tuwapange vizuri wakazungumze naye.
Wewe busara gani unataka wewe blaza? Mnataka busara gani? Tumemfuata kiustaarabu pale, katutukana mbele yetu.
Bado haitoshi. Yaani ile busara tuliyofanya pale haikutosha. Na ndio maana nataka tuondoke kabla mambo mengine hayajafika. Mimi mwenyewe unanifahamu, yani siwezi nikavumilia mambo ya kipumbavu. Lakini
Ndio maana sisi wenye ngozi ya mama ntilie tunafeli sana. Mnapenda sana kutanguliza busara. Hii ngozi ya mama ntilie hii shida.
hebu tumpe muda kwanza. Tunasubira kidogo kwa usalama wa yule jamaa mwenyewe shemeji pamoja na usalama wa dada yetu. Tukitumia nguvu sana tunakaa tumempokonya mke kwa mumewe. Mwache. Uvumilivu ukitushinda basi. Kama ameshindwa kutumia njia ya kuzungumza tutumia njia ya nguvu. Kwa hiyo kuwa mpole, tuzungumza naye tena kwa mara nyingine, tutaondoka na dada. Sawa?
Fresh, wewe unataka busara, afu si ndo blaza? Kwa sababu wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wewe. Mimi ndo wa mwisho. Mimi nakusikiliza. Ila katika mkubwa katika familia wewe wa kiume ndo mkubwa.
Basi kama umelifahamu hilo naomba uendelee kunisikiliza.
Baridi, mimi nasikiliza.
Dogo yuko wapi? Umemwacha kule mtaani?
Sasa yule naye bwana msidi shemeji. Shakuwa mkubwa sasa hivi. Yaani ashikiki.
Yaani hajarudi maana yake au sio?
Siku ya tatu si ya nne. Sasa siku mkubwa unafanyaje?
Yule mtoto anatupanda kichwani sasa.
Na sasa dada.
Salama, karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Mabwende nimemkuta.
Wewe ushaona kama hivi kumetulia kama jabwawani, ujue kichochombo hakipo.
Nani mkewe? Dadangu mie.
Dadako kaenda clinic sasa hivi.
Kaenda kliniki. Kwa Mabwende kamsindikiza eh?
Watajuana wenyewe, mimi hata sielewi.
Dada si ndo jirani yako, yani tuseme nyinyi ndo ndugu, yani jirani ndugu.
Sasa sielewi kama wamesindikizana kaenda mwenyewe, hata sijui.
Ila wako vizuri.
Yaani kuhusu kuwa vizuri hata usiulize kakao. Wewe kweli ni ndugu yenu Sharon nyie?
Baba moja, mama moja. Ndugu si dada yangu. Kwani mbona unasema hivyo vipi kwani?
Yaani nyie mngekuwa ndugu yenu Sharon, msingeruhusu hata dakika moja akae humu ndani. Maana hicho chombo kinavyoongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwanaume anaongea tu. Yaani kama wewe ungekuwa wewe hapo masikio yote yanaziba, kila siku unatumia dawa, lakini dada yenu anajua kung'ang'ania. Ka!
Kwa hiyo maana dadangu kaenda kliniki peke yake.
Mwenyewe. Sio mwanaume unavyomwona. Yaani humo ndani kila siku tembuli tembuli, hatulali. Kwa hiyo ndio hivyo, mje muokoe dada yenu. Maana yule mwanaume sio mwanaume, sijui jangili la wapi.
Sasa hapo ni mtihani.
Tena sio mdogo.
Sema nenda dadangu, kwa nakuomba kitu hiko kimoja. Naomba unipelelezee, yani nimchunguzie.
Mbona hapa umefika sasa? Yaani hapa umefika. Hiyo kazi ndo ninayoitaka mimi sasa.
Eti
Yaani mimi kwa hiyo kazi tu. Ah, mbona umefika, hujakosea ndugu yangu.
nitashukuru. Naomba nisaidie dadangu.
Wewe usijali. Yaani kwa hiyo yaani mtaa mzima hapa hakuna asiyenijua. Kwa mambo hayo tu. Ah, mbona niko vizuri mwenzangu.
Basi wewe nashukuru, mimi naenda. Kila lojili utanishtua. Namba yangu unayo.
Nitaitoa huko kwa Sharon.
Ah, nashukuru.
Wewe usijali kwa hilo, mje muokoe ndugu yenu na nyie. Ka.
Ndio hivyo dadangu.
Ah. Haya, karibu.
Nashukuru bwana.
Karibu.
Ah, asante.
Mimi sitakuwa mjomba wake.
Ah.
Mjomba wake tena. Sasa sasa mimi kule sifiki kwa sababu yupo kwanza huyo jamaa.
Nilimwacha lakini sina hakika kama atakuwepo au katoka.
Hata kama atakuwepo asipokuwepo mimi sitaki kwenda ili mambo yasiwe mengi, si unajua. Kwa mimi nadhani labda nikikuacha hapa itakuwa vizuri zaidi ama.
Tungeenda tu nyumbani nikapika pale ukala ukaondoka.
Hata mimi natamani iwe hivyo, lakini kwa mazingira haya siwezi. Siwezi kabisa, na nitafanya mambo yazidi kuwa makubwa wakati sio sahihi kufanya hivyo.
Mimi nishajua mnanitenga tu.
Hamna, haiwezekani. Na kwa nini nifanye hivyo?
Sasa nyie mnamuogopa shemeji yenu?
Shemeji. Hapana, lakini mazingira tu hayaruhusu. Mimi nadhani siku nyingine mazingira yakiruhusu basi tutakuja hapo, tutashinda wote. Eh? Mbona kama unakunja bwana?
Hapo tafanya nini? Na ndio ushaamua umenisindikiza kote umekuja kuishia nje ya uwanja.
Antishi nishamzoea, si unajua ile dua la kungu, dua la kuku alimfikia mwewe bwana. Kwa fresh tu.
Aya, kwa heri.
Haya basi tutawasiliana sawa.
Aya. Kwa heri.
Haya, bye.
Vipi?
Safi.
Ulikwenda?
Nipo. Ashangaa shangaa tu.
Mbona kama spidi spidi?
Wala.
Haya, mimi ndo narudi kutoka sokoni.
Sokoni kweli? Maka mwanamke kwa kutembea siku hizi.
Haya. Kwa hiyo unaenda wapi?
Mimi nipo, si nimekwambia na shangaa shangaa tu hapa, nitaenda wapi sasa unavyoniona?
Haya.